Naam. Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa STV Online Media. Leo tunakuletea kipindi maalum kulingana na ripoti ya maendeleo iliyokusanywa na kipindi hiki cha runinga ya mtandaoni, yaani STV Online Media. Kipindi hiki kinaangazia mafanikio ya kisekta juu ya ujenzi wa miradi ya maendeleo katika jimbo na wilaya ya Itilima mkoani Simiyu kwa kipindi cha uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, daktari wa heshima. Na kusihi fuatana nami hadi mwisho wa kipindi hiki ili niweze kukujuza mema yaliyofanywa na serikali. Mimi ni Sitatuma na hii ni STV Online Media. Naam. Jimbo la Itilima linaloongozwa na mbunge wake Njalu Daudi Silanga, maarufu kwa jina la utani Profesa wa Maendeleo, lipo mashariki mwa makao makuu ya mkoa wa Simiyu. Jimbo hili limerekodi mafanikio makubwa ya maendeleo katika sekta mbalimbali ikiwemo ya elimu ikilinganishwa na wakati wa mageuzi miaka kadhaa iliyopita. Shule hii ya msingi na awali ya Makutano iliyopo kata ya Mwaswale pembezoni mwa pori la akiba la Maswa, ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 540. Ndio tukiwa tungali bado tunaangazia hatua za maendeleo zilizofikiwa jimbo na wilaya ya Itilima, nimefunga safari kwenda shule mpya ya sekondari Nguno inayotazamiwa kupokea wanafunzi watakaoanza masomo yao ya kidato cha kwanza mwakani 2024. Nimefika katika shule mpya ya Nguno Sekondari. Hapa nimekutana na baadhi ya wanafunzi wanaojiandaa kuanza masomo yao ya kidato cha kwanza shuleni hapa.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Uvivu ndio adui wa ujenzi wa taifa, jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
Wanafunzi hawa wanasema kujengwa kwa shule hii karibu na maskani yao itawawezesha wanafunzi wengi kuhudhuria masomo darasani na kuinua kiwango cha elimu.
Mimi ni mwanafunzi niliyehitimu darasa la saba. Sasa hivi tunaanza masomo yetu ya pre-form 1, yani English course. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge na pia kwa serikali. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wanafunzi tunasema asante mama na mbunge wetu.
Tunaishukuru serikali yetu pamoja na mbunge wetu kwa kutuletea shule karibu. Kwa sasa sisi ni wanafunzi wa pre-form 1, tunasoma English course katika shule hii ya sekondari Nguno. Tunawashukuru sana, sote tunasema asante. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunamshukuru Rais wetu Mama Samia, hata na mbunge wetu, hata serikali yote kwa ujumla. Tunasema asante mama na mbunge wetu.
Mzee mmoja mkazi wa kijiji cha Nguno anamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Daudi Silanga kwa maamuzi ya kujenga shule kijijini hapa.
Anasema kuwapo kwa shule hii na walimu wa kutosha ni mkombozi wa wanafunzi waliokuwa wakitembea mwendo mrefu kwenda shuleni.
Na watoto wengi walikuwa hawamalizi masomo yao kwa sababu ya umbali. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Ila tunashukuru. Hiyo shukrani tunasema kwamba asante sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kutupa hela nyingi ambazo zimewezesha kusimamisha majengo haya na juhudi ya mbunge.
Nimezungumza na kaimu mkuu wa shule ya Nguno Sekondari iliyopo kata ya Lagangabilili. Kiongozi huyu anasema tayari shule hiyo imeshasajiliwa na Wizara ya Elimu. Januari itaanza kutoa maarifa kwa wanafunzi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Ongo Phineas Onditi, ambaye ni kaimu mkuu wa shule ya sekondari Nguno. Shule ya sekondari Nguno ni shule mpya ambayo imepata usajili mwaka huu, na kwa sasa tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kupokea kidato cha kwanza mwaka 2024. Ambacho naweza nikasema kwa sasa kwamba tunashukuru serikali yetu kwa kuweza kusikiliza kilio cha wananchi wa kijiji cha Nguno na kijiji cha Lali, ambayo wamekuwa na tatizo kubwa la watoto wao kwenda mbali na makazi yao, na hivyo kuleta mradi huu ambao umeletwa na serikali ya Mama Samia, lakini chini ya usimamizi wa mbunge wetu, Mbunge Njalu Silanga. Kwa ufupi naweza nikasema tu kwamba tunashukuru sana, lakini pia mbunge amesababisha mpaka shule hii imesajiliwa, na mpaka kwa sasa wapo watoto ambao wanajiandaa kuanza kidato cha kwanza wanajisomea hapa. Na shule hii itaondoa tatizo la wanafunzi ambao walikuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu katika kijiji cha Lagangabilili, na ilikuwa changamoto kwani wanafunzi wengi walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya matatizo mengine. Kwa hiyo sisi kama wananchi, kama walimu pia, kama wafanyakazi, kama watumishi, tunaishukuru serikali. Lakini pia niweze kusema tu kwamba tunaomba wananchi wanaozunguka shule hii ambao vijiji viwili waweze kuwa na mwitikio mkubwa, waweze kuleta watoto wao shuleni. Sasa hivi shule ipo karibu, watoto wahudhurie shule na waweze kupata elimu katika maeneo ya karibu. Asanteni sana.
Unataka nani? Unataka nani? Warembo, unataka nani?
Naam. Baada ya kutazama shule ya msingi Makutano na Nguno Sekondari, hivi sasa nimefika shule nyingine mpya ya msingi ya Simiyu. Shule hii ipo kata ya Migato na imejengwa kwa shilingi milioni 540. Shule hii ipo pia pembezoni mwa hifadhi ya serikali. Jamii ya eneo hili ni wakulima na wafugaji. Tangu nchi ipate uhuru wake Disemba 9 mwaka 1961, hawakuwahi kushuhudia shule ya namna hii katika maeneo haya ya pembezoni. Lakini imewezekana kwenye uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Ndiyo. Naam. Katika maandalizi ya kipindi hiki nimefanikiwa kufika Bumela Sekondari, na hizi ni nyumba za walimu zilizojengwa na mamlaka ya nchi. Hii pia ni shule mpya ya Mwabuki Sekondari iliyopo kata Ikindilo. Wenyeji wa kijiji hiki cha Mwabuki wanasema shule hii yenye vyumba vitatu vya madarasa na matundu 6 ya vyoo iliyogharimu shilingi milioni 68 imeokoa watoto kusombwa na maji wakati wa masika kutokana na eneo hilo kuwa kama kisiwa, yaani limezungukwa na maji kila upande. Wanaishukuru serikali ya Rais Samia kwa kusikia kilio chao cha kujenga shule kilichowasilishwa na mbunge wao Njalu Daudi Silanga, maarufu kwa jina la utani Profesa wa Maendeleo.
Nashukuru sana mchango wa Mheshimiwa Rais kutusaidia, maana tulikuwa na shida.
Wanafunzi walikuwa wanashindwa kusoma, wanaenda mbali, wanasoma mbali, wanashindwa kumaliza shule.
Za pekee ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyotuona sisi kwa kutuletea hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari yetu mpya, na pia kumshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye amefanya juhudi zote mpaka kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ili kuokoa watoto wa kijiji cha Mwabukila pia na watoto wa jirani.
Hapa ni shule ya msingi na awali ya Jabutwa iliyojengwa kwa ushirikiano wa TASAF na fedha za Boost. Ujenzi wa shule hii iliyopo kata ya Sagata unahitimisha changamoto ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na baadhi ya wanafunzi kususia masomo kutokana na umbali ilipo shule.
Hivyo basi tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ya pekee alivyotujali kwa kutuletea mradi huu, miradi hii yote miwili. Kabla ya miradi hii kulikuwa na changamoto kubwa sana. Wanafunzi walitembea umbali mrefu kwa ajili ya kwenda kupata elimu. Walilazimika kutembea zaidi ya kilomita 30 kuweza kufika katika shule ya msingi Line A. Lakini kwa sasa wamesogezewa madarasa haya, imekuwa ni sehemu kubwa ya kuwasaidia na kuwapunguzia ule umbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa kutupatia madarasa haya, pia na mbunge wetu Mheshimiwa Njalu kwa jitihada zake za kuhakikisha anatatua changamoto ya umbali kwa wanafunzi kwa ajili ya kupata elimu.
Mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Daudi Silanga amesema ujenzi wa miradi ya maendeleo ya kila sekta umeimarishwa zaidi Itilima. Taarifa ya mbunge huyo iliyotolewa na katibu wake Alex Nkurukuru inampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake unaojali mahitaji ya wananchi wakiwemo wa pembezoni.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ambayo ametuletea katika wilaya yetu ya Itilima. Kwa hiyo nirudie tu kumshukuru kwa niaba ya mbunge, maana mimi niko ofisi ya mbunge. Kwa kweli Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika wilaya yetu ya Itilima. Karibia maeneo yote yameguswa na miradi mikubwa. Wilaya yetu ina kata 22, lakini kila kata karibia miradi yote imegusa. Nikizungumzia upande wa afya, hakuna kata ambaye haina zahanati na baadhi ya vijiji vina zahanati na sio kata tu. Kwa hiyo huduma ya afya kwa ujumla wilaya yetu ya Itilima iko vizuri, wananchi wanapata huduma vizuri kuliko ilivyokuwa awali. Lakini pia nikizungumzia upande wa elimu, miradi yetu ya Itilima imegusa kila taasisi. Shule za msingi na sekondari tumepata madarasa mengi, tumepata pia nyumba za walimu. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma vizuri na wananchi wanafurahia na kupokea miradi mikubwa iliyoletwa na Mama Samia. Lakini upande wa umeme, vijiji vyote 102 vimepata umeme na baadhi ya vitongoji vimeshapata umeme. Nadhani kuna vitongoji vichache tu ambavyo vimebaki, lakini miradi inaendelea kufikia labda 25 itakuwa vitongoji vyote vimeguswa na umeme. Lakini nikizungumzia upande wa barabara, Itilima yetu kwa kweli kijiografia ilikuwa ni ngumu sana kipindi cha nyuma, lakini sasa niwashukuru TARURA kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge, barabara zote zimefunguka. Kwa hiyo wananchi hawana adha tena ya kushindwa kufika mahali ambapo wanatarajia kufika, hususan maeneo muhimu ya huduma na nini, kila kitu wanafika kiurahisi kulingana na barabara zimefunguliwa. Lakini vile vile niwashukuru sana wananchi wa wilaya Itilima kwa ushirikiano wao mkubwa, kwa maana ya kuchangia nguvu kazi katika maeneo mbalimbali ya miradi.
Lakini pia ni washukuru kwa usimamizi wao mzuri kuhakikisha kwamba miradi inaisha kwa wakati na kwa kiwango kinachostahili. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru madiwani wote wa wilaya Itilima, madiwani wa kata, lakini na madiwani wa viti maalum kwa usimamizi wao mzuri. Wamekuwa karibu sana na miradi mahali ambapo inatekelezwa ili kuhakikisha imeisha kwa wakati na ubora unaostahili. Lakini chukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi na wakuu wote wa idara, maana wao ndio wasimamizi. Kwa kweli ubora wa majengo yaliyoko Itilima ni jitihada za mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara. Niwashukuru sana. Lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya, amekuwa karibu sana na mbunge kushirikiana shughuli zote za maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Itilima. Na mwisho ni washukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa usimamizi wao mzuri. Kwa kweli chama hodari ambacho kimekuwa karibu sana na wananchi, lakini kimekuwa karibu sana na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali iliyoko wilaya yetu ya Itilima. Mwisho ni washukuru wananchi wote na kuwaomba waendelee kuwa na ushirikiano mkubwa kama walivyokuwa awali ili kuhakikisha Itilima yetu tumeijenga sisi wenyewe.
Naam, mpenzi mtazamaji wa STV Online Media, ninakushukuru kwa kuwa karibu nami kufuatilia kipindi hiki cha ujenzi wa miundombinu ya elimu katika jimbo na wilaya ya Itilima mkoani Simiyu. Shukrani za pekee zimwendee mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Daudi Silanga aliyewezesha maandalizi ya kipindi hiki. Kipindi kingine kitakuijia siku na wakati unaofuata. Endelea kufuatilia TV yako ya mtandaoni ya STV Online Media. Kwa mawasiliano tufikie kwa nambari ya simu 0734 311 226 au barua pepe stvnews15@gmail.com. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo juu ya chaneli yako ili uwe miongoni mwa watu duniani wanaopata habari mbalimbali za uhakika kutoka STV Online Media. Tukutane katika kipindi kingine kijacho. Mimi ni Sitatuma na hii ni STV Online Media.
Mungu Baba uliyeviumba vitu vyote vya dunia, vitu vyote hivi tunavyoviona na visivyoonekana. Hakika wewe ndiye Mungu daima milele. Wewe ndiye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hakika wewe ndiwe Bwana daima milele. Unataka nani? Unataka nani? Warembo, unataka nani? Unataka nani? Warembo.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.